Ambapo Rais Dr. John Magufuli amewaasa Watanzania kuendelea kuliombea taifa ili liwe na amani na kuwasisitiza kuendelea kushikamana kwa maendeleo ya taifa. Rais Magufuli amesema hayo katika kijiji cha Mlimani, wilaya ya Chato, mkoani Geita, ambako ameungana na waumini wenzake wa kanisa la Bikira Maria parokia ya Chato kusali ibada ya Jumapili ya pili ya Pasaka. Levina Kateule ameandaa taarifa zaidi.
Jumapili ya pili baada ya Pasaka, Rais Dr. John Magufuli ambaye yuko kijijini kwake kwa mapumziko amepata fursa ya kusali katika kanisa la Bikira Maria parokia ya Chato akiwa na mkewe Mama Janet Magufuli pamoja na Waziri Mkuu mstaafu wa Kenya Raila Odinga na mkewe Mama Ida Odinga ambao ni familia rafiki ya Rais Magufuli. Katika salamu zake kwa waumini wa kanisa hilo, Rais Dr. John Magufuli akatoa wito kwa Watanzania kuendelea kushirikiana na kushikamana kwa pamoja siku zote na kumtanguliza Mungu mbele.
Lakini niwaombe ndugu zangu wa Tanzania tuendelee kushikamana na kushirikiana kwa umoja wetu. Siku zote tumtangulize Mungu mbele. Wakati tunaazimisha wiki moja mara baada ya Yesu Kristo kufufuka, Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Sisi wote tujitahidi katika kumfuata matendo ya Yesu Kristo ya kusameheana, kupendana, kushirikiana, tusibaguane kutokana na imani zetu, tusibaguane kutokana na dini zetu, tusibaguane kutokana na vyama vyetu. Sisi wote ni wamoja, sisi wote ni Watanzania, na hatuna mahali pengine ambapo tunaweza kuishi zaidi ya Tanzania. Ninawashukuru sana kwa kuendelea kuniombea na kuliombea taifa, na sisi wenyewe kuombeana ili Tanzania yetu iendelee kuwa ya amani na utulivu na upendo.
Kwa upande wake, Waziri Mkuu mstaafu wa Kenya Raila Odinga akawashukuru Watanzania kwa uhusiano mzuri walionao na Wakenya, akitoa mfano kwa jinsi baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere alivyojitoa kupigania uhuru wa mataifa mengi ya Afrika ikiwemo Kenya.
Sasa ile shauri namwambia rafiki yangu pale iko atapata majaribio kama yale ambayo Yesu alipata, atapata na ajibu yale vile amekuwa akijibu, nenda mbali shetani. Maana yake hiyo ndio sababu tutaweza kuendesha maneno vile yeye mwenyewe anajua anataka. Na baba parokio, wewe mwenyewe umemwambia yeye kama vile Sulemani alimwambia Mungu awe na hekima ili aweze kutendeleza mambo ya taifa la Tanzania kwa njia ya utaratibu na kwa njia ya uhaki na ukweli. Tulifanya kazi pamoja kama mawaziri wa barabara na ujenzi. Yeye alinitangulia kwanza kwa waziri wa barabara. Nilipokutana naye akanifundisha mambo mengi zaidi. Tena mimi nikaenda nyumbani nikachukua maafisa yangu nikaleta Dar es Salaam ili waangalie na waige vile Magufuli alikuwa anafanya. Kisha akanialika wakati mwingine nikaja mpaka Mwanza hapa kuzindua barabara.
Katika hatua nyingine, Rais Magufuli ametoa mchango wa shilingi milioni 10 kwa kanisa ya Bikira Maria parokia ya Chato kuchangia upanuzi wa kanisa hilo, mchango ambao umekabidhiwa kwa kaimu ni Ikulu Ngusa Samike katika misa ya pili ya ibada hiyo. Kwa mujibu wa Padre Henry Muliganisa, kanisa la Bikira Maria parokia ya Chato baadaye mwaka huu linatarajia kuadhimisha miaka 50 tangu kuanzishwa kwake.
Nakumbuka nilipokuwa mdogo, Jaramogi alikuwa anaongea juu ya kuungana pamoja Afrika Mashariki. Alikuwa naimba Sisi tusaidiane kwa uhuru, sisi tusaidiana kwa uhuru, Kenya, Uganda, Tanganyika, Zanzibar, sisi tusaidiane.
Levina Kateule, TBC.